Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Goma, M23 Alliance Fleuve Congo RDF lazima muondoke sehemu zote, asema Bintou Keita. Kinshasa, ni kweli kuna njama za kummaliza Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Katanga, mtoto wa mzee Laurent Desire Kabila Ibrahim Kabila hawataka watoto wa Katanga kumuunga mkono bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na ikiwa tarehe 14 za mwezi wa 6 2025, majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Hii ni Baraka1 TV ambayo uko naisikiliza na moja kwa moja. Kumbuka operation Saidia Mzalendo bado kunaendelea. Kama hujaungana na option hiyo, tafadhali tumia namba ambazo kuna hapo kwa simu ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Goma ambako M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF lazima muondoke sehemu zote, asema Bintou Keita. Mwakilishi wa Baraza la Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO, Bi Bintou Keita ameweza kuwasili ndani ya jiji la Goma na kukutana na viongozi wa M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF. Kikao hicho ambacho kiliwachukua masaa kadhaa, ambako Bintou Keita alikuwa na ujumbe maalum kutoka kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa pamoja na serikali ya Marekani, huku wakiwalazimu magaidi wa M23 na kuwapa muda kwamba ni lazima muondoke ifikapo tarehe 15 za mwezi huu wa 6 2025, yasema Marekani pamoja na Baraza la Umoja wa Mataifa. Ujumbe huo kutoka kwa Bintou Keita ulikuwa ni mwiba kwa magaidi wa M23, huku Willy Ngoma, Corneille Nangaa, Bertrand Bisimwa pamoja na vibaraka wengine walionekana kushtushwa na kauli hiyo, huku wakijiuliza tutoke Bukavu, Goma, Minova na sehemu zingine ili tuelekee wapi? Jibu ni kwamba wakati hamjaingia katika hiyo maeneo mlikuwa mnapatikana wapi? Nafasi hii ni nafasi ambayo magaidi wa M23 watalazimika kuondoka Goma, Bukavu na maeneo yote ambayo wamekuwa wakiyashikilia kutokana na Baraza la Umoja wa Mataifa pamoja na serikali ya Marekani. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo, na moja kwa moja tuingie makao makuu ya Kinshasa ambako ni kweli kuna njama za kummaliza Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Yasemwayo yapo na kama hayapo basi yanakuja njiani, na unapostaajabu ya Firauni basi ya Musa ndiyo utakutana nayo. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ni kweli kuna njama ambazo ziko zinaandaliwa kwa ajili ya kuweza kuchukua maisha yake. Baraka1 TV imekuwa ikifuatilia sakata hili ambako kwa undani kuna baadhi ya watu maafisa wa jeshi ambao wanaungana kwa ajili ya kutaka kumwangamiza Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kwa jumla kuna watu takriban kama 15 hivi ambao wanashirikiana na magaidi pamoja na aliyekuwa rais mstaafu Bwana Hippolyte Kanambe kwa lengo la kutaka kumwangamiza Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kabla hijafika tarehe 15.
Tarehe 15 ni tarehe ambayo inasubiriwa kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na nchi ya Rwanda kwa ajili ya kuweza kusaini mikataba ya amani ambayo itailazimisha Rwanda kuondoka moja kwa moja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wauaji wanafikiria kutumia mwanya huo wa kabla tarehe 15 kuweza kumwangamiza Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ili kuweza kuvuruga kabisa mipangilio ya kusaini kwa mikataba hiyo ya amani ambayo inalazimishwa kwa Rwanda kuondoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi na zaidi, sikiza ujumbe huu.
Bana, mpango ya kumuondoa rais ipo kabisa, inapangiwa juu wale wa jamaa wao wavale 15 le 15, wanasema akipanda tu vole, kama bamwangushe silvole batamwangusha, kama anaenda asharudia. Mipango iko ishapangiliwa, bako généraux beko ba 17, ba généraux bako ba 17 njo bashapangile plan yabo. Huko kichwa munene ya kwanza ni Tango Foro, ya pili ni Masunzu na bengine beko 15 plus de Masunzu na Tango Foro njo wanapanga ile njama sana. Divisé par 2, 17 divisé par 2, bamwa biko Congo Brazza, bengine biko mule mule mu Kinshasa. Alors bakwa souple sana, bambambe mbele Tango Foro, bamutortire, babambe na Masunzu batortire, batabambia ku benzao bote beko. Mwambie bakwe makini sana, ndugu zangu Rajabu, bakwe makini, sino tutarisikia kumpoteza rais, tutarisikia kumpoteza rais. Basi njo hiyo, Mungu amchunge rais wetu, kwa sababu anawindiwa sana na mipango ya hawa ya rugaruga wenyewe biko mkongo hapa. Afanye kwa nguvu, akuwe makini sana, bakuwe makini Kinshasa, baingie nyumba pare nyumba Gombe kule kuna ala mabunduki sana, manyumba za bale bakahoko biko kule, bafe kusuple sana. Nipe habari bwana Rajabu, ndugu yangu mwevi eko ku ONG Médecins Sans Frontières, njo nanipe message ketu ukwe souple, bakwe souple sana.
Souple sana.
Mpango eko le 15 ava avuke avoyage ile nyuma mwepo itafanyika Kinshasa ile. Ndugu yangu nanipe habari, basangarie manyumba sana ya bapoliticien, basha kuficha mabunduki, baingie manyumba na macave ya manyumba ya bapoliticien, na baingie munyumba ya Kamerhe batafutishe, baende manyumba za bapoliticien bote bale babahati Lukwe bote kila nyumba ya bapoliticien mu Kinshasa baingie macave ya manyumba yabo, baingie partout par là. Bwana Rajabu, batafutishe sana banafasi basha chimbula chimbula maarbe, bingine baende kuma ngambo za bahari, Bangaliangalie mabunduki sio vicha mafasi ya mingi mahotele, bangaliangalie mabunduki iko nyingi sana mule Kinshasa, basha kuingiza mabunduki sana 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 sana, zisha kuingia.
Unaendelea kusikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira ya Afrika ya Mashariki. Ejide Kizenga Tembele King Sele the only one king Jedone Butoto, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV. Unafuata matangazo yetu kutoka Marekani, kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka Central pamoja na East Africa, na bila kusahau wale ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Na baada ya taarifa zote hizo, tuingie maeneo ya Haut-Katanga ambako mtoto wa mzee Laurent Desire Kabila, Ibrahim Kabila, awataka watoto wa Katanga kumuunga mkono Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kutokana na dalili zinavyozidi kuonyesha, huku watoto wa maeneo ya Haut-Katanga wakitumika vibaya kwa lengo la kutaka kumpoteza Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na huku wengine wao wakijaribu kushirikiana na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Hippolyte Kanambe maarufu kama Joseph Kabila Kabange. Mtoto alikuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Laurent Desire Kabila, Bwana Ibrahim Kabila, awataka watoto wote wa maeneo ya Katanga kuweza kumuunga mkono Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, maana ni rais ambaye tokea dunia hii inatengenezeka Ameonyesha kufanya jambo la muhimu maeneo ya Haut-Katanga, tofauti na rais aliyepita ambaye wanajifanya kuwa ni mtoto wa Katanga, lakini hakuna hata kitu kimoja alichokifanya kwa ajili ya watoto wa Katanga. Mengi na zaidi, sikiza ujumbe kutoka kwa Ibrahim Kabila.
Bonjour, bonjour bandugu yangu yote Wakatange. Nadhani mi nakuya tu rapide, tunayua bien ni ndugu yenu Ibrahim Kabila. Nakuya tu rapide juu ya kukumbusha bale na ye rapide pwana na rappeler bao bazolala nanu pongi, oyo bazokanisa ke bakoki kosala buzoba na bango ntango président de la République aza kozwa temps na ye po aya abongisela biso province na biso ya Katanga, province na biso oyo esika mama ya Mzee Laurent Désiré Kabila abotama. Bino boza koya na baje na bino ya mike mike wana. Nasi nalakaki bino bien avant, mutu nyonso oyo akomeka yo Kanambe na bato na oyo ozotindaka tindaka wana, pardon ekozala te. Mutu oyo nyonso akomeka, tokorécupérer bango. Tosi torécupérer ndambo oyo torécupérer, bozosalaka mwa babiloko na bino ya molili wana mpona bo avoir chef de l'État na biso Fatshi Béton, bokokoka te. Biso nyonso toza misu. Et puis nazolancer appel même na badélégation nyonso. Délégation nyonso oyo ozali wana, il faut kotala na lisu likolo ya lisu nani aza pembeni na yo. Donc biso na biso moko tozala mpe sécurité ya chef de l'État. Eza te totikela kaka barapproche eloko wana te. Donc tozali wana, tozotalana, yo ozokengela nga, nga nazokengela yo, tozokengelana nde boye esengeli. Donc biso nyonso nde tozala sécurité ya chef. Eloko na kosenga yango wana. Awa chef akocontinuer mosala. Eza soni nde esali bango soni. Chef aza kosala mosala ya malamu, esali bango vraiment soni ya makasi. Mpona nini? Bamoni biloko chef aza koinaugurer eza kopesa lokumu soi-disant Joseph Kanambe alias Hippolyte asalaka yango te. Eza soni mingi, eza soni mingi. Mutu lelo azoya kobongisela biso province na biso ya Katanga, toloba en général, hein? Lelo Lualaba, moto akouta Amerike akiti mbala moko na Lualaba, hein? Eza lokumu te mpo na biso Bakatange. Maintenant biso Bakatange tolingi nini? Toloba tolingi nini? Tokobanda oidentifier Bakatange mosusu bainfiltré. Toyebi bino, vous n'êtes pas des Katangais, boza bainfiltré oyo boinfiltrer Katanga. Tokozwa bino, tokoeffacer bino nyonso. Soki bamisusu bakokende kovandaka na prison, bakovanda, parce que vous êtes des traîtres. Bino moto aza koya kobongisela bino place, aza koya kotia mboka ekóma kitoko boye, boza kokɔta na banze, boza kobomba bainfiltré kati na bino mpo baya kosala chef de l'État mabe. Tokozwa bino. Nabi mutu nyonso oyo aza na délégation azala lisu likolo ya lisu. Oyo nyonso akompagnaki chef de l'État azala lisu likolo ya lisu. Tala nani aza pembeni na yo, tala mouvement ya mutu nyonso, ata oyebi ye. Merci.
Na ulikuwa unasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Na hapo ndipo tunakwenda kung'oa nanga kwa matangazo yetu haya ya asubuhi. Mengine tukutane saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Usikose kushare, kusubscribe pamoja na kulike Baraka1 TV.